Na sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ni kuzaliwa nchini. Sawa eh? Kwa hiyo angalau mama mmoja au wazazi wote wawili wawe wazawa. Tumeelewana eh? Sifa hii wengi tuna qualify. Uongo? Kweli eh? Naenda sifa ya pili. Sifa ya pili ni kuona fahari. Sawa eh? Ya wewe kuzaliwa nchini bila ya kuona nini? Aibu. Tumeelewana? Inawezekana tuna qualify kidogo, lakini tukiwa Tanzania. Sawa eh? Mimi naomba niwapeni mfano mmoja. Tulienda kimafunzo India. Sawa eh? Wakati nikiwa India napenda sana kuvaa t-shirt zinaandikwa Tanzania. Sasa tumefika kwenye supermarket, kuna watu nawasikia huko wanaongea Kiswahili. Sawa? Sasa niliposikia Kiswahili afu India nikawa interest, nani hao? Nilikuwa na Muethiopia mmoja, nikamwambia hebu twende kwa huku kidogo, nataka nikasikilize. Nikachepuka namna hii na nikakuta wadada wawili. Nikaambia habari zenu. Wakaniambia what? What are you talking about? Nikasema leo nimeyakanyaga. Sawa eh? Nikasema hapa leo nimeingia mlango sio. Basi kinyonge tu nikamwambia, I was just giving you hi. I'm sorry. Nikaondoka. Kwa hiyo wale wadada wakajifanya wenyewe sio wa Tanzania. Lakini baada ya wenyewe kuona t-shirt yangu imeandikwa wakajua huyu Mtanzania anatafuta kitonga. Sawa? Kwa hiyo mimi nikaondoka. Sasa Mungu akitaka kueleza hapa duniani, tukawa tumepangiwa ziara ya kwenda, kuna sehemu ambapo na act cinema Ramoji, inaitwa Ramoji Film Center. Ni eneo kubwa sana kama kutoka hapa mpaka Kitai. Hapo ndo filamu nyingi za Kihindi wanacheza. Sasa tukiwa kule tumeenda, ukumbuke tumeenda kikazi. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye gari kuna watu wanahangaika hangaika na wanafungua milango na kila kitu, sawa? Kwa hiyo tulipofika pale wakafungua milango nikashuka. Mungu si asimama, napiga jicho namna nakuta wale wadada wamekamatwa na polisi. Si niliwakalili sura? Nikamwambia subiri kidogo. Nikamwambia he, tatizo nini hapa? Polisi. Wakaniambia they don't have document to stay in this place. Tunafanyaje? Basi ikabidi niwafuate, nikamwambia hawa dada nawajua, wanasoma sehemu fulani fulani, please release them. Basi polisi akasema sawa kiongozi, nashukuru, akasaluti akaondoka. Pale, samahani kaka, unatokea wapi si nani? Nikamwambia wewe nyie hamjui Kiswahili, nendeni zenu. Sawa eh? Kwa hiyo tuone fahari ya kufanyaje kuzaliwa Tanzania na tuitangaze huko mbele. Lakini ya tatu ni lazima uwe mwaminifu. Sawa? Uwe mwaminifu lakini unalipa kodi, kutoibia nchi kwa njia yoyote. Hapa ndo kuna kazi sasa inaanza hapa. Si ndio? Je, sisi tunalipa kodi? Eh? Waaminifu kwenye hili na wasiwasi hili. Kwa hiyo kipengele hiki sasa tunaanza kujichuja hapa. Sawa eh? Tunaenda sifa ya nne. Kutokuwa yani hutakiwi kuharibu, sawa? Au mvunjaji mali au rasilimali za nchi. Shule imejengwa, unaanza kuandika kama hivi vidabili, si hivi gani? Hii si uharibifu eh? Kwa hiyo tunaanza kuchujana hapa, si ndio? Kwa hiyo hii miundombinu ambayo serikali imeitengeneza tujitahidi tuitunze. Tumeelewana wakubwa? Tunaenda sifa ya tano.
Kuwapenda watu wote, hata viongozi wanaojenga nchi bila ya kujali uchama, udini, ukabila wala rangi yake. Kazi hiyo sasa. Tunaenda kwenye uchaguzi. Nani yule? Ah, wewe achana naye. Wewe. Tuwasapoti viongozi wetu, sawa eh? Jeshini tuna msemo huu mmoja, tunasema general never wrong. Tuchukue hiyo, general never wrong, sawa eh? Kwa hiyo ukianza kuwa na mashaka mashaka, ukaanza nini, we itakurudisha kwenye rule number 2. If you think general never wrong, refer rule number 1. Sawa eh? Kwa hiyo viongozi wetu ambao wanaongoza wale ndio Mungu akatuandikia kwa kipindi hiki wawe pale, tuwasapoti, sawa na tuwaunge mkono. Tunaenda ya ngapi? Kuwapiga vita na kuwapinga kwa nguvu zote wanaobomoa na kuharibu nchi, hata kama ni wa chama chako, sawa, dini yako, ukabila wako, rangi yako, ndugu na jamaa. Hii ilitokea, tulienda kwenye operation kule, ilikuwa Kilombero. Tulipotoka Kilombero tukaenda mapango yale ya amani yale, sawa eh? Tumefika kule tumemkuta ustazi kakumbatia majangili, sawa. Tunamuuliza vipi, akasema hapa hakuna yote aliyefika. Tukasema sawa, ili mimi niingie msikitini sikuna sifa natakiwa niwe nazo, si ndio? Cha kwanza kufanana kama na wao. Tumeelewana eh? Sala ya asubuhi na mimi nipo, sala ya jioni tupo, ya usiku nipo, sijui ya wapi tupo. Kwa hiyo si lazima nijue vinavyoendelea, si ndio? Mwisho wa siku nikagundua kwamba kawaficha watu kwa namna nyingine kwa lengo la kufanya sivyo ndivyo. Kuna kipindi fulani tulikuwa na tatizo la ugaidi fulani ulikuwepo hapa, kama mlikuwa mnaona. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa kuwakamata wale watu na kuweza kuwashughulikia. Kwa hiyo usikumbatie mtu yoyote ambaye ana lengo baya na nchi yetu, sawa eh? Sifa ya ngapi hiyo? Sifa ya saba ni kusaidiana na viongozi kuijenga nchi bila ya kujali na yenyewe chama, ukabila wala rangi. Sasa leo mkurugenzi akisema jamani, tunatakiwa tuchimbe mtaro hapa mpaka kule, watu wasema hiyo tuachane nayo, sawa eh? Tunatakiwa tuwasapoti viongozi wetu kwa sababu tayari kuna malengo ambayo wametuwekea. Tumeelewana wakubwa? Tunaenda ya nane, kuweka juhudi kubwa katika kuisemea, kuitangaza nchi, sawa, ndani na nje ya mipaka yetu. Mfano mwepesi, tumeona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoitangaza nchi yetu kupitia Royal Tour. Simeona eh? Eh? Kwa hiyo anaitangaza ndani na wapi? Ndani na kwa hiyo tunaendelea. Yes, kwenye sifa hizi tupo jamani, au ndo tushaachana ile ya pili, sio ya tatu? Tunaenda ya tisa eh? Kupenda vitu vinavyohusu. Yaani kwa mfano tulikuwa tuna utamaduni, vitu vinatengenezwa Tanzania lakini hatuvisamini vitu vyetu. Ukisikia chai, chai nzuri ya Kenya bwana. Sawa eh? Kwa hiyo tupende kusamini vitu vyetu sisi wa Tanzania. Tumeelewana wakubwa?
So kiatu hiki cha wapi? Hiki cha Tanzania achana nacho, lakini hiki cha Uganda ndo chenyewe. Tupende vitu vya kwetu. Lakini tunaenda ya 10, si ndio? Ya 10 tunasema ni sasa, kama tulivyo hivi, tunafundishana, tunahamasishana kuanzia nyumbani, kwenye ngazi ya familia, ndugu, majirani, marafiki, kuwa uzalendo ni kuipenda na kujitoa kwa ajili yako, nchi yako. Tumeelewana wakubwa? Hizi ndio sifa 10 ambazo sisi yani mzalendo anatakiwa awe nazo.